Sisi sasa hatutishiki na mambo ya vice president. Sawa sawa? Sisi twataka kiti cha Ruto mwenyewe tumung'oe na ushuru wake aende wapi? Mtatuunga mkono jamani? Esembo mutachoni anembulira balimo bibu deputy babola ndi ah.
Sisi tunaemba, tunasema Ruto aende asiende jamani. Nataka nilete Mheshimiwa Kalonzo Musyoka awasalimu na mjue tuko tayari kuungana tutoe rais wa Jamhuri ya Kenya. Your Excellency, karibu.
Asante. Hey, hapa ni wapi? Kwa gavana. Yaani amefungua boma yake namna hii. Huyu ni mtu wa watu ama si mtu wa watu? Viongozi wengi wanawafungia nyumbani mpigi ya Kenya Kwanza imeshinda nchi. Na sisi United Alternative Government, serikali bandala, juzi tukatoa bajeti ya wananchi. Leo nasikia wanalia kina Weta wamekuwa Buta, wanalia Kimani Ichung'wah wanalia kwa sababu tulisema wao wanatarajia kukopa shilingi trilioni 1. Trilioni ni pesa nyingi zaidi. Hiyo ni deni ambayo italipwa na watoto ambao bado hawajazaliwa. Sisi wakasema tuna recommend half billion. Alafu tutazitoa wapi? 104 billion ile ndugu yangu Eugene amesema ya SHA. Kuna platform ambao waliunda ya kimaharamia haifanyi siku ya 5 tangu hiyo platform ishindwe na kufanya kazi. Ambao wanaelekea hospitali kwa siku 5 hata biwi hawashughulikiwi, lakini bado analipa 104 billion shillings. Tukasema hiyo tutatupilia mbali kwa bajeti ya mwananchi. Mnatuunga mkono? Alafu tukasema mtoto wetu, hata tukiwa hapa, watoto wamechanganyikiwa, kitu ina CBC, capitation, shule ya kukalia, wengine wanaoa watoto kwa sababu elimu wameharibu kila kitu. Tukasema ni lazima sasa turekebishe elimu yetu, watu wapate capitation. Tunasema wale walimu wanasema tajiri 20,000, hiyo ni mchezo. Kwanza wale interns ambao hawajaajiriwa JSS ni lazima waajiriwe mara moja. Tukasema bei ya petroli imefika sasa shilingi 232. Sisi tunasema makateli hawa wakichukuliwa kutupiliwa mbali, bei itashuka chini itoke 232 hadi shilingi 170, na hiyo italeta gharama ya maisha kurudi chini. Si watu wanaumizwa na gharama ya maisha? Si mnakumbuka hata kabla ya baba kwenda, mimi na ndugu yangu Eugene na dada yetu Martha Karua tulienda kwa mitaa tukasema Zakayo ashuke, kwa sababu gharama ya maisha ilikuwa juu sana. Wao wakakataa, wakasema sisi ndio tuko na mamlaka, hamna haja, hamna haki ya kutetea wananchi. Sasa wameshindwa. Tumesema tukichukua mamlaka kama United Alternative Government, gharama ya maisha itashuka na watu watafurahia kuwa Wakenya na sio kuvumilia.
Sasa hivi watu wanavumilia badala ya kusherehekea kwa wananchi wa Kenya. Hakuna mwekezaji kuleta pesa zake Kenya hii wakati huu. Wanaangalia Ruto na sema huyu, huyu, huyu. Nchi inaendeshwa na makateli. Watu ambao wamesoma form, wamefika standard 2. Si mnawajua? Anaitwa Farouk Kibet. Sasa huyo ndiye advisor wa rafiki yangu anaitwa Weta. Mimi nauliza ni kitu gani iliingia kwa kichwa ya ndugu yangu Weta? Nitamwombea ashikamane na hao wengine arudi haraka sana, kwa sababu nchi imehama kwa Ruto. Ama mwasemaji? Wangapi wasema one term? One term. One term. One term. Aende asiende? Sasa juzi akaleta fitina ati Riggy G because walimtoa kwa njia ya kiholela. Mimi na timu ya Wiper Patriotic Front walioko bunge tukasema hatukubali. Kama wewe Ruto unataka Riggy G atoke, hata wewe toka. Kufa driver ndio ilikuwa policy yetu. Huna haki kumtoa Riggy G wewe. Wewe huna haki. Mahakama juzi ikatoa kwamba haki yake ya kimsingi ya kikatiba ilidhulumiwa. Na badala ya kusema ametoa hiyo impeachment, wakasema jambo la ajabu, ati sisi tumeona kama majaji kwamba hatuwezi kuwa na makamu wa rais wawili. Hiyo haikuwa kazi ya hawa majaji. Wao wameleta aibu kwa idara ya mahakama nzima. Majaji wenzao wanawalaumu kwa sababu kama walifikia uamuzi kwamba Riggy G hakupata haki, basi jambo la kawaida na la kikatiba ni kusema basi tunainua, tunatupilia mbali hiyo impeachment yake. Badala hiyo wakasema watamzuia yule mtu wa Soprano aendelee kwa sababu huwezi kuwa na manaibu wawili wawili. Ni aibu, si aibu? Ni aibu, ni aibu, si aibu? Wangapi wanasema sisi tunasema ndugu Riggy G ndiye deputy president wa Kenya hii? Kwa sababu hiyo ndio mahakama iliestablish. Kwa hivyo yeye kulingana na hiyo, wengine wanasema hawezi kusimama kiti. Kumbukeni huyu William Ruto na Uhuru wao wenyewe walikuwa wameshtakiwa kwa koti ya dunia Hague. Si walienda Hague? Si walienda Hague? Mimi mwenyewe niliwatetea dunia nzima. Nikaenda kila mahali kasema tuwe na mahakama hapa nchini, mimi na Kibaki. Lakini wakasema don't be vague, go to the Hague. Wao wakati walienda Hague hawakukataliwa kusimama kama president na naibu wa president. Tufanye haki kila mahali. Huyu ndugu Riggy G kama hata kaka kusimama na atushawishi sisi tuseme tumuunge mkono, akona haki ya kikatiba. Ako pia na hao wenzangu, ndugu yangu Eugene, ndugu yangu wale wengine ambao yule the party leader wa ile party ya Kibaki, Democratic Party. Party leader ni ndugu yangu JB Muturi. Yeye pia ako na haki. Martha Karua ako na haki. Fred Matiang'i ako na haki. Ni kweli si kweli? Lakini tumeamua sisi wenyewe tutakaa tuangalie, hata kama ni scientifically, hata kama ni kufanya mambo gani, tuelewane mpaka tuhakikishe Kasongo amekuwa one term. Mtatuombea tufanye hiyo kazi? Mtatuombea? Riggy G amesema anaenda for 45 days kwa mlima. Unajua mimi Biblia inasema Mount Zion. Mount Zion, the holy place. Lakini huku kwetu Kenya, Mount Kenya, ukiunganisha Mount Elgon na Mount Kenya, alafu uchukue Aberdares, alafu uchukue Mau Forest, water towers za nchi hii, alafu tuombe Mungu wa Israeli, Abrahamu na Israeli yote, atatupatia majibu. Na majibu ni kwamba Wakenya wameteseka ya kutosha, na Bwana William Ruto ataenda nyumbani kama one term.
Lakini yeye anatarajia jamii ya Mulembe atawagawanya. Anatarajia ile tu, ile tumaini ya kipekee ile inaweza kuzuia Ruto asiende nyumbani ni kugawanya jamii ya Mulembe. Nyinyi mkikataa, mjue Kenya mtakuwa mmeokoa Kenya kabisa. Mimi nilikuweko na mzee Kibaki, tulikuweko na mkubwa yake, ndugu yake mkubwa Eugene, Michael kijana wa Malwa, tulikuwa pia na Raila wakati ule, wakati ulisema Kibaki tosha. Sasa wakati umefika wa sisi mmoja wetu hapa tuseme ametosha, Ruto aende nyumbani. Mtatuombea? Lakini kusema kweli, nyinyi jamii ya Ingo, nyinyi wana Mulembe, mtashikamana? Mtashikamana? Mimi nahofia ndugu yangu mmoja anaitwa Madividi, tulikuwa tukimuita hivyo. Alisema akuja nasa hawa, nasa hawa. Alikuwa wa kwanza kunaswa. Tumuombee huyo ndugu, amenaswa mpaka amenanisika. Weta naye ndio huyo analeta Kimani Ichung'wa. Kimani Ichung'wa ambaye alikuwa na huyo Ruto huku Ingo, alikuwa anakimbilia huku. Yeye kwake, muamini msiamini, apati kiti kama mbunge tena. Haiwezekani. Watu wa jamii ya Mlima Kenya wameamua yoyote yule alijaribu kupiga kura ati Riggy G atolewe kwa mamlaka, huyo tena hataona mbunge. Tunawaambieni ukweli hapa. Mwisho, mimi nataka niseme asante kwa Cleopa kwa kukubali kwamba ataunganisha hawa ndugu zetu mpaka tuongee sauti moja. Kwa mfano mimi nitembea Kenya nzima 4 years bila kuogopa, bila hata kujali afya na kila chochote, na huyu ndugu Eugene Wamalwa tumetembea kila mahali. Alafu akaja ndugu yetu mwingine akasema tawe, Mluya hataki maneno ya kudhulumiwa tena, hataki poverty, anaitwa George Natembeya. Hawa wanaume wamejaribu, na tena walikuwa na chama cha DAP. Na wasihi hicho chama cha Democratic Action Party ndicho chama ambacho pekee kimekataa kununuliwa na Kasongo. Mjipigie makofi. Kwa hivyo lazima tuwaenzi viongozi hawa na tuwahimize waongee na sauti moja ndio Kenya ipate kupona. Kwa hivyo mimi nawashukuruni sana. Mnataka mkipata nafasi mtembee Ukambani, mtaona. Ukambani ni nchi kubwa sana. Utanipa kuku? Na kuku kwanza mimi nina njaa. Huyu jamaa ni mkarimu. Yaani sijui ni viongozi wangapi Kenya hii wanaweza kuita mkutano kwa nyumba yao usiku. Kama hakuna. Tumpigie Cleopa makofi. Mimi na kikundi ya Wiper Patriotic Front tunatangaza kwamba kura yetu, support yetu ya ugavana wa Kakamega County itaenda kwa Cleopa Malala. Na tuko na marafiki wengi, marafiki wengi. Hata maombi, maombi si ni kitu. Maombi ndio kila kitu. Kwa hivyo nitangaze kuna waheshimiwa ambao wametoka mbali, hata kabla ya nimeona hapa Mheshimiwa Mwafrika mjumbe, asimama tu onekane. Mheshimiwa Mwafrika kutoka Roysambu, hiyo ni timu Riggy G. Ataongea kwa sababu tuko nyumbani. Kwa hivyo kwa sasa kuna wengine wametoka Ukambani, kuna senator wa Kitui na wale wenzake. Kwa hivyo Justin JB Muturi, Justin Bidan Muturi. Sijawahi kuona mtu kama huyu. Yaani huyu jamaa yeye alienda kwa Ruto akamwangalia, sema nataka mtoto wangu aachiliwe. Akaachiliwa mara moja, akasema hiyo haitoshi, na wale ambao hawawezi kufika kwako kama mimi, watoto wao watafanyiwa nini? Tarehe 25 mwezi huu itakuwa the second anniversary ya Gen Z Revolution. Na kwa hivyo Wakenya wote, mimi nilisema tutakuwa tukitangaza 25th of June Itakuwa national holiday tukichukua mamlaka ili kuwaenzi watoto wetu ambao walimwaga damu kwa kutetea haki ya kikatiba ya wazazi wao na wao wenyewe. Asanteni sana, Mungu awabariki.